Rejelea taarifa yetu ya awali, vuguvugu la Bunge la Mwananchi linajiandaa kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi wapya utakaofanyika mnamo mwezi Disemba mwaka huu. Wakizungumza na wanahabari, viongozi wa kundi hilo wakiongozwa na mwenyekiti wao wa sasa Robert Kiberenge walikariri kujitolea kwao kupigania haki za raia kwa kuangazia masuala ibuka katika taasisi zote za umma kwa kusudi la kuleta uwazi na uwajibikaji.
This, put on this side. This election will be the 11th since the foundation of the movement in the 90s. The movement has since its inception overcome insurmountable challenges, including but not limited to infiltration by state agents, interference by political actors, among others. However, the movement has remained strong in the face of all these challenges and threats to its existence. Bunge la Mwananchi is a social justice movement not affiliated to any political party. We may agree with the government on some issues, like the universal health care scheme. We may also agree with the opposition on some issues, like the high cost of living, which must be addressed. However, this does not imply we are affiliated to any side of the political divide. Our mandate is to act as the voice of millions of Kenyans who are suffering. With the forthcoming elections to be held on 7th December 2023, we have another golden opportunity to redeem the image of Bunge la Mwananchi and reclaim our identity and space.
Jamii ya watu wanaoishi na ulemavu.